Karibuni kila binadamu hutamani kuhadithiwa stori ambayo mwisho wake huwa inamalizikia kwa kishindo, kwa furaha, shangwe, vigelegele, mayowe na vifijo, kutokana na uzuri wa stori hii ambayo haijalishi mwanzoni kama ilikuwa na huzuni nyingi sana. Nimeshuhudia na kusikia na hata kutazama, lakini pia na hata kufuatilia stori za watu wengine ambao zilikuwa zimejaa uchungu, masikitiko mwanzoni mpaka mwishoni. Nimesikia pia na kufahamu stori za watu wengine ambao inaonekana kuna uzuri na mambo ya kutafsirika kwa namna iliyo njema sana. Inaonekana mwanzoni, kati kuna vitu ambavyo vinatokea, alafu mwishoni unamaliza vizuri. Lakini kuna watu wengine pia wameanza vizuri, lakini mwisho wao ukawa unaonekana sio mzuri. Na kwa sababu hiyo nipende kukwambia tu katika hii Amazing Grace Season 2 episode namba 16 kuna vitu vingi sana ambavyo vinatukumbusha mahali tulipowahi kutoka, na kwa sababu ya vitu hivyo vinajenga kumbukumbu ya historia ambazo tuko nazo. Kuna vitu ambavyo tumewahi kuvifanya, hivyo pia navyo vinaweka historia za maisha yetu kule ambapo tumewahi kutoka. Kuna aina ya watu ambao tumeweza kukutana nao, nao pia wana mchango mkubwa sana wa kutengeneza historia ya maisha yetu. Lakini bado kumbe iko nafasi ya wewe na mimi, ikiwa katika stori yako kuna kitu fulani ambacho kinaonekana kina dosari kubwa sana, ungetamani kuweza kukifuta, lakini labda hauna nguvu tena ya kurudi nyuma na kuweza kukitengeneza tena, kwa sababu mambo yaliyokwisha kupita yamekwisha kupita, huwezi kuyabadilisha katika ile historia yake. Lakini kumbe unaweza ukafanya kitu bora zaidi katika siku za usoni. Kwa mfano, kuna maeneo ambayo ukianza kuyaingiza katika kumbukumbu zako za fikra, kwenye hisia zako, yakaanza kuburudisha na hata ile milango yako ya fahamu, nafsi yako ikasuhuzika, hata ukayatungia nyimbo, ukakumbuka kule ambapo Mungu anatamani uweze kupakumbuka na kupajua. Mfano, mahali panaitwa Eden kwa Kiebrania, au Presence of God, au mahali pa uwepo wa Mungu, mahali ambapo Mungu alipa design au alipatengeneza kwa uzuri, kwa ustadi, alipapanda vizuri na akampatia mwanadamu aweze kupatunza na kupendeleza. Mahali ambapo pamoja na chui, pamoja na simba, pamoja na fisi, kuwepo na mamba na nyoka wakubwa, lakini hakukuwa na hatari ya binadamu kuweza kuogopa kwamba wanyama hao siku moja watakuja kumdhuru. Matunda ya kuvutia na matamu mazuri kuliko mapera, kuliko matango, kuliko matikiti maji, kuliko na matunda mengine mengi, lakini palikuwa panaitwa mahali pa uwepo wa Mungu. Wewe unaweza ukapakumbuka mahali ambapo pia Mungu amekukusudia wewe hata baada ya maisha haya upate kupaishi, mahali ambapo hakuna vilio, hakuna machozi, mahali ambapo hakuna huzuni wala hakuna kinyonge. Nipapakumbuka mahali panapoitwa Hararat, mlima maarufu sana, mahali ambapo ile kifaa maalum cha mzee Nuhu kilipata kuweza kutua pale baada ya kutokea gharika ya siku 40 na kupita zaidi ya mwaka mzima. Mtazamaji wa Amazing Grace, ni jambo la kushangaza sana vile ambavyo Mungu alifanya kitu cha kipekee na kuweka kumbukumbu kubwa sana katika maisha ya binadamu wote kwa kuweza kukitunza kizazi cha ulimwengu mzima. Wewe na mimi leo tukitunzwa kutoka katika watu 8 tu ndani ya ile safina kubwa kabisa maarufu ambayo inaitwa safina ya Nuhu, wanyama wengi wakiweza kuokoka. Wanyama wengi ambao tunaona leo ni matokeo ya wazazi ambao waliweza kutunzwa katika ile safina maarufu sana. Kuna mahali pengi sana ambapo unaweza ukapakumbuka na ungepata nafasi ya kurejea na kuweza kutalii, ukaingizia kati ya yale maajabu 7 ya dunia ukaongezea na la 8. Nipapakumbuka mahali panapoitwa Mlima Moria, mahali ambapo Mungu alipata kufanya agano kwa kumwambia mtu maarufu sana ambaye nikikutajia jina lake utaweza kumkumbuka kwa haraka, Mzee Ibrahim akiwa na mtoto wake Isaka, akati anamtoa sadaka, na Mungu akamwambia, nimeona uaminifu wako, nimejua kwamba umeshindwa kushindwa kunizuia mwana wako apokee Isaka, na kwa sababu hiyo katika Isaka huyo huyo uzao wako utapata kuitwa. Mahali ambapo Mungu alipata kuona uaminifu wa mtu aliyebarikiwa kuliko watu wengi sana ambao tumewahi kuwasikia duniani, ambao yeye aliahidiwa ya kwamba nitafanya uzao wako kama nyota za mbinguni, alafu pia nitafanya mataifa wengi kutoka kwako kama uzao wako kwa imani, kama mchanga wa ufuoni au kama mchanga wa baharini. Kuna mambo mengi sana kuweza kukumbuka katika maisha ambayo yanaweza kukufutia na kukuondolea huzuni, masikitiko na kumbukumbu ya mahali pengi ambapo uliwahi kuwepo, lakini hapakuwahi kukupatia furaha, utulivu, kicheko na ile hali ambayo umeweza kuikumbuka. Huenda wewe ni mtu ambaye unapita mahali pa ugenini na hauoni ile hali uliyokuwa nayo nyumbani.
Kuna kijana ambaye alikuwa anaitwa Yakobo, mzee wa siku nyingi, baadaye jina lake Israel. Alifika mahali fulani panapoitwa Luzu wakati anamkimbia kakake nyumbani kutokana na kutishiwa kuweza kuuawa. Kakake alikuwa anaitwa Esau. Alipofika hapo mahali panaitwa Luzu, siku za leo panaitwa Betheli, akalala mahali akaliweka jiwe, mara akaanza kuona maono ya mbinguni. Kuna Mungu ameketi na kusimama katika kiti cha enzi, alafu malaika wanapanda na kushuka, kulia na kushoto. Akagundua kwamba hapa ni lango la mbinguni, na mahali pale aligundua kwamba panatisha kama nini, na akafanya agano na Mungu pale, akamimina mafuta juu ya jiwe ambalo aliweza kulilalia. Palibadilisha historia yake. Ulimwengu tena hauwezi kupaangalia mahali pale kama palipoweza kuweza kupaangalia zamani. Lakini si hivyo tu, kuna mahali ambapo huwezi kupasahau katika maisha, panaitwa Sinai, mlima maarufu, mahali ambapo Mungu alifanya agano na taifa la Israeli na kumpatia mtumishi wake Musa baada ya siku 40 za kuomba mbele zake amri 10 ambazo kwa hizo tuna uhakika watu wengi sana kwa kupitia hizo baadaye zinakamilika mbili tu: upendo. Ya kwanza upendo, na ya pili inayofanana nayo hiyo hiyo, kuweza kuwapenda majirani zetu baada ya kutangulia kumpenda Mungu. Mlima huo habari nyingi zinapata kukumbukika jinsi ambavyo Mungu alifanya mambo ambayo si ya kawaida kwa kuweza kuleta tumaini kubwa kwa taifa la Israeli na baadaye ulimwengu, maana kwa kupitia agano hilo lilikuja tena agano lingine. Nawezaje kupasahau mahali ambapo panaitwa kiwanja cha Arauna Myebusi, na kabla ya kufika katika kiwanja cha Arauna Myebusi, ambaye mara ya kwanza Daudi aliweza kuona Mungu akizuia malaika wake asiendelee kuleta matatizo ambayo Daudi mwenyewe ndo aliweza kuyasababisha kwa kuweza kuhesabu watu, jambo ambalo Mungu aliweza kumkataza. Na kwa sababu hiyo Mungu aliweza kupokea na kukubali maombi ya Daudi, na kwa kupitia eneo hilo hilo lilijengwa hekalu maarufu sana linaitwa hekalu la Suleiman. Lakini kuna mahali muhimu sana panaitwa Yordan, mahali ambapo kwa mara ya kwanza taifa la Israeli wakati wanatoka Misri, wako jangwani, wanahitaji kuvuka ili waweze kuingia nchi yao ya ahadi. Mahali ambapo katika huo mto maji yalipata kutindika, yalikaa kama kichuguu kikubwa, na mahali hapo Israeli walipita mahali pakavu kana kwamba wanapita katika nchi kavu sana au katika lami ambayo tupo katika kipindi cha kiangazi. Ni kwa sababu Mungu aliwaheshimu. Siku za leo watu mbalimbali nimeshuhudia, wanamichezo, watu maarufu wakienda Yordan kwa sababu kuna tukio kubwa ambalo linakumbukika. Wana wa Israeli, taifa ambalo lilikuwa limebarikiwa, na hata sasa wakivuka mahali pakavu sasa. Mpendwa mtazamaji, unaweza ukakumbuka na wewe kitu gani ambacho labda kilikuwa kibaya, ukaweza kuingizia tukio la kukumbukika ambalo ni jema na zuri, ambalo linaweza likaweka kumbukumbu nzuri katika maisha yako. Mahali panaitwa Gilgal, mahali ambapo Mungu anawaambia taifa la Israeli, leo nimewavingirishia aibu ya Wamisri kwenu. Mahali ambapo palikuwa pa matumaini mapya, mahali ambapo pia ili taifa lilikuwa linapanga vikosi vyake likiongozwa na jemedari Joshua kwa ajili ya kuweza kuteka maeneo mbalimbali na wakiweza kuangamiza zaidi ya wafalme 31. Una kitu gani ambacho unaweza ukaamua kukitoa kimoja ukaingizia mahali pengine ili kuweza kuweka kumbukumbu nzuri katika maisha yako na kukusaulisha taabu za ujana wako, taabu za utotoni, maisha ya vipindi vya mateso na magonjwa, na ukaweza kuweka kumbukumbu kubwa ya kugundua kwamba Mungu ameweka historia zilizo bora ambazo zinaweza kufuta na kuondosha kabisa kumbukumbu za mambo ya zamani. Nimepakumbuka mlima unaoitwa Karmel, mahali ambapo zaidi ya manabii wa uongo 450 na 400 wengine 850 waliweza kuteketezwa kutokana na kutokumwamini Mungu na ujeuri wao na kufanya kinyume na kumwasi na kumdhalilisha Mungu, mahali ambapo mtumishi wa Mungu anaitwa Eliya aliweza kuomba na Mungu akajibu kwa njia ya moto. Leo tunapakumbuka tukijua ya kwamba hata kama tunateswa, shetani yupo na anajaribu kuwasumbua watu wengine, tunaye Mungu ambaye anajibu kwa moto. Tunachopaswa sisi kufanya kwa nafasi zetu, haijalishi dini, dhehebu, nitakwambia njia iliyo bora ambapo na wewe ukiomba Mungu anajibu kile ambacho unakuwa unakitafuta kwake. Si kwa kuwaangamiza binadamu, kwa sababu kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Vita vyetu hatupangi katika hivyo, isipokuwa nitakwambia ni katika namna gani. Lakini pia unaweza ukakumbuka mahali pazuri sana panapotamanika, mahali ambapo palikuwa pana ziwa maarufu. Wengine walikuwa wanaitwa Genesareti, wengine walikuwa wanaita Kana ya Galilaya, wengine walikuwa wanaita ziwa Galilaya, wengine walikuwa wanaitwa bahari ya Galilaya. Mahali ambapo pana kitongoji panaitwa Kapernaum, lakini pia baadaye kuna sehemu inaitwa Nazareti. Kuna mtu ambaye alikuwa anatokea hapo, Baadaye walimuita Mnazarayo kutokana na kuzaliwa Nazareti, katika kitongoji ambacho kilikuwa kimezarauliwa, lakini kumbe Mwokozi wa ulimwengu mzima ndipo ambapo aliweza kutokea. Mahali ambapo kwa mara ya kwanza alipofika katika moja ya jengo la ibada, akapewa nafasi ya kuzungumza, akafungua gombo la chuo, kitabu maarufu cha Isaya, akasoma mahali ambapo pameandikwa, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta nipate kuwahubiri maskini habari njema, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na kuwafungua wafungwa, na kutangaza huo mwaka wa Bwana ambao nimetoka kukuambia. Unawezaje kuacha kubaki na kumbukumbu isiyofaa, isipokuwa kukawa kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukaingizia katika kumbukumbu zilizofaa kwa kuweza kukumbuka maeneo muhimu ya kimaisha ambayo yanaweza kukuacha ukiwa na furaha, kicheko na wimbo mpya. Nimepakumbuka mahali maarufu sana, mahali ambapo historia ya ulimwengu mzima ilibadilishwa. Panaitwa Jiji la Salama au Jiji la Amani, Jerusalem. Mpendwa mtazamaji wa Amazing Grace, hakuna kitu kizuri kama kuamua kwa hiari yako kuchukua kumbukumbu mpya. Haijalishi familia yako ikoje, haijalishi kumbukumbu ya mtaa unaotokea, haijalishi kijiji unachotokea watu wanakihitaji, lakini chukua mambo haya muhimu na Mungu aweze kufanya kitu kipya katika maisha yako, ukaweka kumbukumbu mpya, kwa sababu hupaswi kuifuatisha namna ya kumbukumbu ya mambo ya zamani, namna ya dunia hii, isipokuwa unatakiwa ufanye upya katika fikra zako kwa kuweza kujizoeza kufikiri mambo yaliyo mema, mambo ambayo yanaweza kukupatia matumaini, mambo ambayo yanaweza kukupatia uhakika wa maisha sasa na baadaye. Jerusalem, mahali pa mji maarufu, mji wa mfalme mkuu, mahali ambapo mfalme wakati anaingia walikuwa wakimwambia Hosana, Hosana, maana yake Mwokozi, Mwokozi, alafu mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Mtazamaji wa Amazing Grace, kuna mambo mengi sana sana ya kuweza kuzungumza ambapo yanaweza kufuta na kuweka kumbukumbu mpya katika maisha yako ambayo huwezi kuisahau. Ndipo mahali ambapo pana bustani maarufu Getsemane, mahali ambapo tulipendwa sana, mahali ambapo kuna mtu maarufu mwanadamu Yesu Kristo aliomba kwa bidii pamoja na marafiki zake kulala kwa uchovu, lakini alidumu kuomba. Jasho iliisha, damu ikaanza kutoka kutokana na kuwa na stress nyingi na uchungu mwingi kutokana na mzigo aliobeba wa kuona kuna adhabu kubwa iko mbele yake ambayo hakuistahili yeye isipokuwa walistahili watu wengine, lakini kwa kusukumwa na upendo aliomba mpaka damu ilitoka. Lakini Roho Mtakatifu alikuja kumtia nguvu na kumfariji. Imethibitika kidaktari, mtu anayefikia hali ile ya jasho kuacha kutoka na damu zikaanza kutoka hawezi kupona kwa sababu amefikia kiwango cha juu cha msongo wa mawazo. Lakini kumbe Mungu aliweza kumsaidia na akainuka. Alikubali kucharazwa viboko vingi katika jiji hilo hilo, kupigwa ngumi na kunyolewa ndevu, kunyofolewa ndevu na watu ambao kwa kweli walikuwa ni wahaini, lakini aliwaruhusu washike mashavu yake na kunyofoa ndevu zake, kwa sababu anajua siku moja hawa hawa nitawakuta siku moja kule ambapo nilikusudia wapate kuwepo, mahali ambapo alisema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia, lakini sasa ninakwenda kuandalia ili mimi nilipo na ninyi muwepo. Hata kama hawa askari walikuwa waelewi, lakini yote Yesu Kristo aliyafanya kwa upendo. Misumari miguuni na mikononi, taji ya miba kichwani, kutobolewa ubavuni kwa mkuki, aliyavumilia hayo yote kwa sababu ya upendo katika jiji maarufu ya Yerusalemu. Unatamani kukumbuka nini? Unataka kusahau nini? Katika ule mlima unaoitwa Golgotha, fuvu la kichwa, Kalvario. Mtazamaji, ilikuwa ni siku ya kipekee sana, mahali ambapo alisema imekwisha, baada ya kuchukua dhambi za ulimwengu mzima, na Mungu wangu, Baba yangu, roho yangu naiweka mikononi mwako. Una kitu gani cha kukumbuka isipokuwa kukumbuka kaburi ambapo alizikwa na siku ya tatu kuweza kufufuka? Una kitu kipi cha kukumbuka isipokuwa siku ile ya Pentekoste, siku ya 50 toka apae mbinguni, baada ya siku 40 za kutembea na kuzungumza na wanafunzi wake? Gorofa lile ambalo linatamanika, watu wale ambao walipokea nguvu za kipekee kabla ya siku nyingi zilizopita kuketi naye katika gorofa lingine na kuweza kushiriki chakula chake cha mwisho na wao. Kunao fursa pia ya kuweza kuwa pamoja na watu ambao wanaingia katika kumbukumbu kubwa ya milele, kama wale ambao walisimama katika mlima Sayuni, watu 500 wakimshuhudia Masihi Kristo Yesu akichukuliwa na mawingu juu mbinguni. Kisha malaika wanatokea wanamwambia wale watu, kwa nini mnashangaa? Mtu huyo ambaye amechukuliwa kwenda huko juu atarudi hivyo hivyo.
Tokeni na mfuate kile ambacho amekwisha kuambia. Aliwaambia nini? Msitoke mjini humu mpaka muhakikishe ya kwamba mmepokea ahadi ya Baba, nanyi mtapokea Roho Mtakatifu akisha kuajilia juu yenu, mtapokea nguvu akisha kuajilia huyo Roho Mtakatifu. Wewe pia unao nafasi ya kutokumsahau mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekuzaa. Usimsahau. Kumbukumbu mpya na historia mpya inaweza katengenezwa katika maisha yako ukikubali na kutii na kuamini. Hakuna kitu kinachoweza kukushinda kwa sababu uhai wako utafichwa ndani ya Yesu. Hutoshindana na wanadamu. Nguvu za giza zote hazitopata nafasi ya kuweza kukugusa kwa sababu yuko anayekupenda, anayekulinda na anayefanya yote kwa upendo. Hizi ni neema za ajabu ambazo Mungu amezikusudia ili usikumbuke mambo ya kale yaliyopita, wala usiyatafakari ukijua ya kwamba Mungu anakwenda kufanya jambo jipya. Mito nyikani na njia jangwani. Mungu atatoa maji mahali palipokuwa panaonekana pakavu sana. Mahali ambapo palikuwa jangwa kubwa, Mungu anafanya shamba, na shamba kubwa sana analifanya kuwa msitu mkubwa sana. Ni nafasi yako kuweza kumwamini Yesu Kristo leo. Ikiwa unatamani kumpa Yesu Kristo maisha yako, akupatie raha ya kweli, uzima wa milele, na si tu kukuingiza katika kumbukumbu za matukio ya vitu vilivyoko tu duniani, lakini ukiweza kuingizwa katika Yerusalemu mpya mbinguni, mahali ambapo ni jiji la raha, mahali ambapo hakuna vilio wala mateso. Ni kwa kumwamini tu Yesu leo. Ikiwa unatamani kumpa Yesu Kristo maisha yako, tatumia namba hii ya simu kwa ajili ya kuweza kuwasiliana nami, iwe ni kwenye WhatsApp, lakini pia kwenye social media. Unaweza ukatumia Wycliff Rupia kwenye Facebook, Instagram, lakini pia hata kwenye Telegram, lakini pia kwenye WhatsApp namba ni 0655 13 17 10. Nichukue nafasi hii kukukaribisha sana Wapo Mission International BCIC Mbezi Beach chini ya Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa kwa ajili ya mafunzo ya ziada na kupokea nguvu za ujazo wa Roho Mtakatifu, kupokea tabia za uungu na kutembea katika karama za Roho Mtakatifu. Udumu katika historia na kumbukumbu iliyo bora ambayo Mungu amekukusaidia, na uwahadithie na kuwafundisha kizazi kile kinachokuja nyuma yako ya kwamba Mungu hata sasa ametusaidia. Ndio maana tunamuita Eben Eza. Naitwa Wycliff Rupia, nikushukuru sana kwa kuweza kutazama episodi namba 16 season 2 Amazing Grace. Tukutane katika episodi namba 17 na wajulishe marafiki na ndugu zako kupokea neema hii ya kipekee ya Mungu ambayo imekuja kwa njia ya Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine, hakuna kweli nyingine, lakini pia hakuna mlango mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Amini leo.